Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Allahumma alhimna rushdana, Allahumma alhimna sawab alhujja fi dunya wal akhirah. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma ya muallima Ibrahim 'allimna wa ya mufahima Sulaimana fahimna. Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi lijalali wajhik wa 'azimi sultanik. Wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Na hatukutuma kabla yako e Muhammad min rasulin, mtume yoyote, illa nuhi ilayhi, ila tukimtuma tunamjuza, tunampa ufunuo wa kalimati tauhid, annahu la ilaha illa ana fa'buduni, kwamba hali ilivyo hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, fa'budun, basi niabuduni mimi. Ay annahu, ay anna al-amra wa sha'na, hakika hali na shani, la ilaha illa ana. Kwa hiyo mitume yote hii ni bishara kwamba mitume yote inatumwa katika dini moja tu, inna dina inda Allahi al-Islam, dini mbele ya Allah ni Uislamu, ingawa natofautiana katika furu, katika namna zile sheria na matawi, lakini mitume yote imetumwa kwa kalimat la ilaha illa Allah. Kwa hiyo Allah anasema wama arsalna min qablika, hatukutuma sisi kabla yako wewe, min rasulin, mtume yoyote, illa nuhi ilaihi, isipokuwa sisi twamjuza, annahu, kwamba hali ilivyo, la ilaha illa ana, hakuna mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, fa'budun, niabuduni mimi. Waqalu, wakasema makafiri, ittakhadha arrahmanu waladan. Wanasema mufassirina hawa waliosema hivi ni Bani Khuzaa, moja katika kabila kubwa Maka. Kulikuwa na mataifa mawili ni makabila makubwa, Banu Khuzaa na Banu Harb. Banu Harb ana ilanasibika na Sufyan, Abu Sufyan, na Bani Khuzaa kuna ambaye ni Al-Khuzai. Sasa nilisema likamzulia Allah kitu ambacho si sahihi, na kila atakayezua hivyo hukumu hii itampata, si wao tu. Al-ibratu bi'umumi lafdhi la bi khususi as-sabab, kwamba malaika ni watoto wa kike wa Allah, wa Mungu, ndio walikuwa madai yao wanaoyasema hayo. Ndio haya Allah asema waqalu takhadha ar-rahmanu waladan, kwamba Allah ana mtoto. Subhana, kutakasika na mapungufu ni kwake. Allah hana mtoto. Bal ibadu mukramun, bali malaika ni waja waliokirimiwa, sio watoto wa Mungu, yani watoto wa kike, bali ni watu kama ni viumbe katika viumbe ambavyo vina karamatullah, Mwenyezi Mungu amevikirimu. La yasbiqunahu bilqawli, hawamtangulii Allah kwa neno lolote. Wa hum biamrihi ya'malun, na wao wanafanya kwa maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii aya hii ni kama ile ambayo ipo katika sura nyingine kwamba wayafaluna ma yu'marun la ya'suna Allaha ma amarahum Hawamuasi Allah katika kile ambacho wameamrishwa. Wayafaluna ma yu'marun, na hufanya yale walioamrishwa. Kwa hiyo hawa la yasbiqunahu, hawamtangulii Allah bilqauli, kwa maneno. Labda mkawa mwafikiria mmekuja ambiwa maneno yoyote na malaika. Malaika hawana nafasi hiyo, wao kazi yao ni kutii na wala hakuna maswali. Na aya hii vile vile mkumbuke kwamba aya za jana mpaka mmoja akauliza kwamba yeye anafanya jambo haulizwi, na sisi ndio tunaoulizwa, na malaika kwa toa hiyo wako mbele kuliko sisi. Sisi tumeamrishwa lakini twenda kinyume, lakini malaika hawamtangulii Allah bilqauli, kwa neno lolote watakaloambiwa na Allah basi wao watafanya kama walivyoambiwa. Wahum bi amrihi, na wao kwa amri ya Allah yaamalun, hufanya kama walivyoamriwa. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, anayajua Allah yaliyo mbele yao na yaliyo nyuma vile vile. Wala yashfa'una illa liman irtada, na hawataombea imma ni malaika au watu ila yule ambaye Allah amemridhia. Aya hii inawaambia wale wanaodai wengine, kwa sababu sasa hivi Uislamu baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam umekuwa una vikundi tofauti. Kuna moja katika kundi katika dini hii wanafanya mambo yao, wanasema kuna vyeo, kuna ghauth, kuna raqib, kuna murid. Sasa kwa mfano murid mbele ya khalifa, mbele ya mnani gani, kalmayit inda almughassil, yani yeye anafanya kama maiti mahala anapokuwa anaoshwa, anafuata amri ya maiti. Halafu hao wengine kina naqib na ghauth na raqib na murid, wao wamjepa vyeo kwamba kila mmoja ana watu 60 mbele ya Allah watakwenda kuwaombea shafaa. Kwa hiyo inafikia watu wanawaabudu wengine kwa sababu ili wakapate shafaa, lakini uombezi wa Allah subhanahu wa ta'ala kiyama si kwa yule anayedai hapa duniani, mpaka Allah yeye mwenyewe amkubali, ambaye ndiye mtu wa kalimatu la ilaha illa Allah ala tahqiqihi, alilihakikisha kalima la la ilaha illa Allah kisawasawa, akisharidhiwa na Allah ndio yeye anaweza akakuombea. Waradhiya lahu qawla, Allah akawa amemridhia. Na ndiyo aya hii inayosema kwamba wala yashfa'un, wala hao watu bora hawataweza kuwaombea watu illa liman irtada, ila yule ambaye Allah atamridhia kwamba huyo aombewe, wao wanaweza kuomba. Wa hum min khashyatihi mushfiqun, na wao katika kumwogopa Allah ni wenye kunyenyekea. Malaika wanamuogopa Allah, yani hawaendi kinyume na ni wanyenyekevu. Na hao watu wema pia katika kumuogopa Allah wanamuogopa na ni wanyenyekevu. Kwa hiyo yoyote ambaye aona atapewa shafaa na watu fulani, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala amridhie huyo mtu. Hawezi kupata cheo hapa duniani kusema mimi ni katika ambaye nitawaombea nyinyi, kwa hiyo naweza nikawatumia ninavyotaka, kwa sababu kama hamtakubali utumishi wangu mtakosa shafaa akhira. Hakuna jambo hilo. Shafaa ni yule ambaye ni mtu wa kheri alisimamisha kalima tauhid na akafuata amri za Allah na akaacha maasi, akawa ni mcha Mungu, na pia hiyo akhira aridhiwe na Allah kwa shafaa, na huyo atakayeombewa pia Allah amkubali. Ndio maana ya aya hii. Waman yaqul, na yoyote atakayetokea kusema fardan wa taqdiran inni ilah, iwe katika malaika labda, na malaika hawezi kufanya hivyo.
Kila mmoja akisema mimi nastahiki kuabudiwa, yani ni Mungu ambaye anastahiki kuabudiwa, min dunihi, kuliko Allah huyo ambaye ni Allahu ahad, Allahu akbar. Fadhalika najzihi jahannam, huyo ewe Muhammad malipo yake tutampa moto wa jahannam, waliyad billah min dhalik. Kadhalika najzi dhalimin, vivyo hivyo tutawalipa wenye kudhulumu, kwa sababu anayedai uungu na anayedai si cha kwake ni kinamhusu Allah, huyu ni dhalim. Kadhalika najzi dhalimin, vivyo hivyo tutawalipa wale ambao ni nani? Ni madhalim. Awalam yara alladhina kafaru, hivi hawaoni na hawajui? Waruya ilmiya waruya basariya, yani lam yara, hivi hawaoni au hawajui? Ai lam yarau wa lam ya'lamu alladhina kafaru, wale ambao waliokufuru hawajui. Kwa hiyo ruya ilmiya kwamba hawajui hilo. Allah anatoa habari jinsi Allah alivyokuwa mkubwa na ndiye anayefanya kila mambo. Anna samawati wal arda, kwamba mbingu na ardhi, kanata ratqan, vilikuwa vimeshikana. Fafataknahuma, tukavitenganisha. Mimi sitaki kuingilia kwenye habari hiyo, lakini siku hizi kitaalamu huwa wanaona wamezungumza jambo jipya sana kwamba hii mbingu na ardhi zamani zilikuwa kitu kimoja, halafu katokea kitu kinaitwa Big Bang, yani mgongano. Lakini Allah amethibitisha kwamba aliyefanya hivi ni yeye mwenyewe. Vilikuwa ardhi na mbingu vimeshikana. Kwa hiyo kazi ya Allah moja aliyoifanya, sema kana taratqan, vilikuwa vimeshikana. Fafataknahuma, tukavitenganisha. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, na tukafanya kutokana na maji kila kitu kinapata uhai. Haya ni mushahad. Juzi tu bil amsi alqarib ilikuwa ardhi ukipita mashamba nyasi zimekuwa kavu, ni kwamba ardhi imekufa. Na sasa hivi ardhi utakuta nyasi zinabadilika rangi. Nani anayefanya hivi? Ni Allah. Na kwa nini amefanya hivi? Kwa sababu ameteremsha kutoka juu maji. Kwa hiyo hii ndio uhakika Allah, hii ni katika kazi yake. Asema waja'alna minal ma'i, na tukafanya sisi kuhusu haya maji, kula shay'in hai, kila kitu kinapata uhai wa maji. Na hata watu wanathibitisha kwenye gari pia, sijui siku hizi kuna baadhi ya gari kile itakavyokuwa inatembea, basi kuna wakati wanahitaji maji kupoza nini mashine ili kuwe na uhai wa maji. Hivi vitu viangalie tu, lakini hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala, moja katika mfano, kila kitu kinahitaji virowevu, vinahitaji maji ili ipate uhai. Tuiangalie ardhi. Hata sisi, hata ukila au ukinywa kitu gani ambacho ni kinywaji kina utamu mwingine sio kwa maji, basi haikati kiu. Yabidi upate maji ili utengeneze afya na vile vile ukate kiu. Kwa hiyo kila kitu uhai unatokana na nini? Na maji. Afala yu'minun, basi hao hawaamini. Waja'alna fil ardi rawasiya, Allah anataja uwezo wake anavyofanya. Waja'alna fil ardi rawasiya, na tukafanya kwenye ardhi tumeweka majabali yenye kuthibiti, yani majabali yenye kukita kwenye ardhi. Wanasema ilmu ya majabali, kila jabali likienda juu au mlima, ni kwamba na chini nako linakwenda zaidi, kama vile mti. Kila mtu ukikua juu, ina maana mzizi unazama zaidi. Na kwa nini mzizi unazama? Kwa sababu kila ukienda juu mti unakuwa mzito, lazima uzuiliwe vizuri. Hata nyinyi wajengaji, ili jengo liwe vizuri, basi lazima upime nacho kipimo cha chini, hii gorofa itachukuliwa kiasi gani ili iweze kuthibiti. Kwa hiyo Allah naye katika kuyaweka majabali kulikuwa na hikma moja. Katika hikma hii ardhi Isiyumbe, hii ardhi isinese, hii ardhi yani isiwe inatingishika. Kwa hiyo yamewekwa majabali. Hii ndi katika hikma ambayo Allah ameiweka. Ingawa ndani ya milima kuna mali, vile vile ni katika hikma, sisi tunafaidika, ni neema. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Waja'alna fil ardi rawasi, tukafanya au tukaweka katika ardhi majabali. Rawasi ni majabali ambayo yamekita vizuri, makubwa na madogo. Antamida bihim, isije ardhi ikawa inayumba na hawa watu ikawa hawakuthibiti kwenye ardhi. Waja'alna fiha fijajan, tukafanya kwenye majabali mianya. Bila katika lugha kulivyosema mianya, yani kwenye majabali kuna sehemu ya mipasuko. Kila jabali kuna mabonde ndani ya ile ile jabali. Jabali ni mumbaijatil atraf, yani mlima wowote na ambao ni wa mawe. Kwa hiyo kuna mawe yameinuka katika lile jabali na kuna sehemu zimenini ndani ya mianya ile fijajan, yani ni mianya subulan, kwamba ni njia. Katika sura nyingine wanasema wagharabibu sud, yani majabali utaona yanakuonyesha njia, na ndiyo njia hizi ambazo watu kabla kugundua magari wanapita ndani ya majabali, na maana wanapata njia mle mle. Ndio hizi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la'allahum yahtadun, ili wao waongoke kwa kufuata njia hizo kwa huko wanakokwenda. Na kama mnavyojua wenzetu kwenye elimu hizi walifuatilia muda mrefu, wamekuja kwenye nchi zetu hatuna njia, wakaona lazima tutoboe milima tu. Leo ukiuliza Tanzania wasema Kitonga, ukijiuliza ilikuwaje, na ilikuwa ni jabali. Ina maana walipata mwanya wakaona hapa ni mahala pa kutoboa, hapa ni pa kupita, lakini aliyeweka hivi ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ameweka mianya au mipasuko subulan, kuwa ni njia, la'allahum yahtadun, ili wao waongoke katika safari zao. Waja'alna samaa saqfan mahfudhan, tukafanya mbingu nayo ni sakafu iliyohifadhiwa. Sakafu maanake ni mfiniko wa juu ambao unafinika kilicho chini, ndio maana sakafu. Kwa hiyo hii tunaiona au dari, tunasema katika lugha nyingine dari, saqfa mahfudha. Hii hapa tunaiita dari, lakini inaitwa sakafu. Kiarabu inaitwa saqfan, yani Kiswahili sisi kule wanasema sakafu, kwa maana ni dari. Kwa hiyo mbingu ni kifiniko kinachofinika ardhi, lakini mbingu hii imehifadhiwa, imehifadhiwa na mipasuko, imehifadhiwa na watu wote watakaofanyia uadui, imehifadhiwa. Baadhi ya wanachuoni wa tafsiri ni kwamba kumewekwa nyota, lau kama hawa mashaitani wanataka kufanya chochote, basi zile nyota ni rujuma lishayatin, wanapigwa nazo, wanapasuliwa, mbingu iko sawa tu. Na katika sura Tabaraka, hal tara min futur, wewe hivi kwenye mbingu utaona kuna mipasuko imehifadhiwa, iko safi, ndio saqfan mahfudhan iliyohifadhiwa. Wa hum an ayatina muridun, na hawa watu na walimwengu ambao ni makafiri na aya zetu ni wenye kuzipinga, yani hawazifuati. Wa huwa alladhi, na yeye Allah ni yule ambaye khalaqa al-laila wan-nahara, ameumba usiku na mchana, washamsa, na ameliumba jua, walqamara, na mwezi, kullun, vyote hivi, yani jua na mwezi, fi falaki yasbahun, viko katika barabara vinaogelea. Na wana sasa hivi mimi si mtu wa geography wala nini, Lakini inavyojulikana ni kwamba mwezi katika kutembea kwake una barabara maalumu unayoifuata na haukosei, na unatembea kwa kadari ya Allah. Na pia katika surati Yasin, washamsu tajri limustaqarri laha dhalika taqdiru al-aziz al-alim, jua tumeelekea sehemu maalumu ya tuo na utulivu. Jua pia wanasema linatembea, lakini utembeaji wake sio wa kuzunguka. Na walqamara qaddarnahu manazila, na mwezi tumewekea tuo zake. Manzil ni sehemu ambayo unatulia, na ndiyo maana Allah hakutaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ajibu swala hili. Walimuuliza yasalunaka anil ahilla, katika uslubu alhakim hakujibu Allah kama wanavyotaka wao. Makafiri walikuja kwa Mtume wakamwambia, sasa wewe ni mtume, hebu tuambie, mbona huu mwezi leo uko katika tarbi'i al-awwal, tarbi'i thani, yani leo ni mdogo, kesho umekuwa uko katikati, kesho unajaza mpaka tarbi'i arba tarbi'at. Nini hikma yake? Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka jibu hilo, akaambia qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj, mwezi umewekewa kujua nyakati za watu na mambo ya hija, lakini mwezi wenyewe una barabara, na kama mnavyosema nyinyi katika elimu ya jiografia kwamba mwezi ni katika sayari inayozunguka jua na inazunguka kwa barabara na haukosei. Na ikitokea kuna khusufu na kusufu, hii ni mwenyewe Allah mipango yake anafanya vipi, na wataalamu wanajua, hii si kazi yangu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala asema wa huwa alladhi ja'ala al-laila khalaqa al-laila wan-nahara wash-shamsa wal-qamara, hivi vimeumbwa vyote na Allah subhanahu wa ta'ala. Kullun, vyote hivi fi falakin, viko katika mizunguko au barabara, yasbahun, vinaogelea. Wama ja'alna libashari min qablika, kisha anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatukumfanya kiumbe yoyote kabla yako wewe alkhulda, kuwa ataishi milele hapa ulimwenguni. Na hii aya inambashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kila utakavyokaa utakufa na mwingine yoyote atakufa. Akiwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikufa, basi hakuna kitakachobaki. Ndio Allah akasema hapa kwamba wama ja'alna libasharin, hatukufanya sisi kwa viumbe au kiumbe yoyote yule, min qablika, kabla yako wewe, alkhulda, kwamba yeye akaishi milele ulimwenguni. Na hii pia ni radi kwa wale wengine kumuona mtu anafanya jambo la haki kwamba atakufa tu, atakufa ndio, na wewe pia utakufa, kwa sababu haikujaliwa hivyo kwa mtu kuishi milele. Afa imita fahumul khalidun, je, wewe ukifa ina maana wao watakaa milele? Ni kwamba hawatakaa. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Wanabluukum, na tutawaonjeni nyinyi, bishari wal khairi fitna, la shari la khairi zote ni mitihani. Ukiwa umeonjwa ni mgonjwa, una maradhi mazito, ni mtihani kwako wewe. Je, utasubiri au hutasubiri? Umeonjwa, una neema, una mali, pia ni mtihani kwako. Je, utaitoa katika haki za Allah au huitoi? Wa ilaina turjaun, na kwetu sisi mtarejeshwa.